Ilipoidhinishwa katiba mpya Agosti 27 mwaka uliopita, utaratibu kwamba rais tu ndiye mwenye kupiga mbiu ya kuitisha uchaguzi kila baada ya miaka 5 ulifika kikomo.
Kenyans approved the document by a 67% majority.
Katiba mpya ikinakili vyema tarehe ya uchaguzi. Nikinukuu kifungu cha 101 aya ya kwanza kwenye katiba mpya, uchaguzi mkuu wa wabunge utaandaliwa Jumanne ya pili ya mwezi Agosti kila mwaka wa 5. Lakini licha ya katiba kutoa mwongozo, vuta ni kuvute imeanza kuibuka kuhusiana na tarehe hiyo ya uchaguzi, wanaostahili kutoa mwelekeo wakizungumza kwa ndimi tofauti.
The election will be held on the second Tuesday of August in the fifth year, which by our calculation works out as 14th of August, the year 2012.
Sitaki kwanza kukwambia siku ya uchaguzi ni lini, na hata sina sheria ya uchaguzi. Kukwambia uchaguzi ni lini, na hata sina tume ambayo ninaweza kukwambia kwenda ukamwone mtu fulani. Kwa hivyo nisamehe kwa hayo, utangoja kidogo.
Katika vuta ni kuvute hii, bunge la sasa linajitetea kuwa ni la mpito, hivyo basi kipindi chake hakistahili kukatizwa. Madai yao yakiwa na msingi kwenye katiba mpya inayosema, ni kinukuu, bunge litakalokuwa likihudumu kabla ya katiba kuidhinishwa litaendelea kuhudumu kwa kipindi chake kilichosalia, kipindi ambacho kwa mujibu wa katiba ya awali ni cha miaka 5 tangu bunge kufanya kikao chake cha kwanza baada ya uchaguzi mkuu.
We were very clear in our minds that this particular parliament would finish its term, which is a 5-year term, and that there was no question that the August elections would come in, because that was not in our minds. The August elections were for the new parliament.
Even if we referred to that provision in the old constitution, it wouldn't help us because there was no guarantee of the 5 years. If you're talking about the life, under the former constitution, the life of parliament was a maximum of 5 years, but it had no minimum. The life of parliament was how long the president decided that parliament would be.
Hii timu ya CIC, timu ya Nyachae, ni timu ambayo imelala usingizi mnono sana zaidi, haielewi chochote. Ukiniuliza mimi, mtu ambaye anatuambia ukweli na ambaye anaelewa ni Mutula Kilonzo. Na Mutula anasema mimi nimechanganyikiwa kabisa, kwa sababu si ya kwamba mafikira yake iko confused, amechanganyikiwa kwa sababu katiba yenyewe imechanganyikiwa. Ina hizi tarehe ambazo ni tofauti na haituelezi kabisa vile lazima tuende.
Wanaoelewa mambo wanasema hakuna haja wa Kenya kukosesha usingizi na tarehe ya uchaguzi, kwani kila kitu ni bayana kutegemea jinsi katiba ilivyo na jinsi mambo yanavyoendeshwa.
Kuna uwezekano ya kwamba tunaweza kuwa na tarehe 4 za uchaguzi. Katika hizi tarehe 4, tarehe 3 zina misingi yake kwa katiba. Misingi ni ya kikatiba, lakini moja misingi yake ni kulingana na kuropokwa kwa mapolitician nafikiri.
Moja ya tarehe hizo ni ile ya Agosti mwaka ujao kama katiba mpya inavyoashiria. Hata hivyo, kama wachambuzi wa mambo wanavyosema, tarehe hiyo itategemea hisani ya bunge. Na huku kila mombangozi akivuta kwake, inaonekana haitakuwa rahisi wa bunge kukubali kipindi chao cha kuhudumu miaka 5 kikatizwe kwa minajili ya kuandaa uchaguzi mkuu tarehe hiyo. Iwapo bunge litasisitiza kukamilisha kipindi chake cha miaka 5 ambacho kitafika ukingoni Januari 2013, basi huenda taifa likajipata likifanya uchaguzi mwezi Machi mwaka huo wa 2013, na pamoja na hiyo kujipata katika mkwamo wa uongozi.
Ile crisis ambayo ni kubwa sana zaidi, hata sio tarehe ya uchaguzi, ni ya kwamba kipindi cha rais kinakwisha Disemba, na hiyo ni kikatiba waziwazi, Disemba 30. Kipindi cha parliament kinakwisha Januari 15. Kwa hivyo hapo kuna siku ngapi? Siku 15 hivi. Alafu katiba inasema uchaguzi wa kwanza utafanyika siku 60 baada ya kipindi cha parliament kuisha. Inamaanisha ya kwamba kutakuwa na siku 75 ambazo kipindi cha rais kime expire. Kwa hivyo hakutakuwa na rais yote ambaye atakuwa constitutionally elected.
Na kipindi ambacho lazima tuwe na uchaguzi.
Ni tukio ambalo litamfaa Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye kipindi chake cha kuhudumu kimelindwa na mkataba wa maridhiano.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kwa hizo siku 75 hivi, hata kama ni siku 15, wakati kipindi cha rais kimekwisha na kipindi cha bunge kimekwisha, Raila atakuwa yeye ndiye executive. Kwa sababu ukumbuke ya kwamba ile power sharing ilikuwa 50-50. Kama Kibaki ameenda nyumbani, si ile 50 ya Raila, ile nusu mkate ingali iko.
Huku wanasiasa wakijidai kuwa pwagu huenda wakampata pwaguzi ambaye huenda akabadilisha mchezo mzima kuhusiana na tarehe ya uchaguzi na kuwapata wanasiasa wakitapatapa. Tarehe hiyo inatokana na wabunge kujikokota kupasisha miswada muhimu ya katiba mpya. Na huku makataa ya Agosti 27 kwa miswada hiyo 15 ikikaribia kwa kasi, hatma ya tarehe ya uchaguzi mkuu ujao huenda imo mikononi mwa wabunge. Je, itakuwa ni mwaka huu Disemba, Agosti mwaka ujao, Machi 2013 au wabunge wataamua vingine? Kwa sasa yote yawezekana. Innocent Mbaya, KTN Leo, makala ya Kinyang'anyiro 2012.